Idris Sultan yupo nchini Afrika Kusini kufanya mambo makubwa, na inaonekana ni kwamba ni filamu hii inakuja, kama sio filamu labda series, lakini kuna dalili kubwa kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho ni cha mara moja, filamu zaidi. So yupo Afrika Kusini, amekutana na waigizaji maarufu sana nchini humo. Mmojawapo anaitwa Amanda DuPont ambaye ameshare picha Idris Sultan akiwa naye hapa. Bila shaka ni sehemu ambayo alikuwa anafanya hiyo kazi, na akawa amemtag tu kwa kuandika Amanda DuPont. Halafu Amanda akamjibu hapa chini, "Pleasure to be working with you," kwamba ni furaha kufanya kazi na wewe. Na Idris akawa amejibu hapa akisema, "I see a script and I only have one question. Is Amanda on it? Good then, that's all I need to know." Kwamba naona script na swali moja tu, je, Amanda yumo ndani? Basi hicho ndo kitu pekee ambacho napenda kujua. Na hii ni kwa sababu Amanda ni star sana huko nchini Afrika Kusini, and then ni kisu. Kwa hiyo kwa Idris Sultan kukutana katika kazi moja na Amanda ni kitu ambacho kikweli amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Huyu Amanda anafahamika zaidi katika tamthilia ya Life is Wild ambayo inaonyeshwa kupitia CW. Pia kuna comedy ambayo inaitwa Taryn and Sharon ambayo inaonyeshwa SABC3. Kwa sasa anacheza kama Ashley katika tamthilia ya Netflix ambayo inaitwa Shadow. Lakini pia anafahamika vizuri sana kwa kuigiza katika soap opera ya South Africa inayofahamika sana ambayo inaitwa Skeem Saam. Lakini sio huyo peke yake, pia katika hiyo project yupo mwigizaji mwingine ambaye anaitwa Tumi Maroke. Huyu yeye ni mchekeshaji, mwigizaji, lakini vile vile ni mwandishi, na mwaka 2018 alikuwa mwanamke wa kwanza Mwafrika kuwa na kipindi chake Netflix. Pia akawa mwanamke wa kwanza Mwafrika kuwa na show Comedy Central Presents in Africa. Unaona, kwa hiyo yeye pia huyu Tumi si wa mchezo mchezo. Kuna mwingine anaitwa Thandeka Don King. Yeye ni mwigizaji na vile vile ni mtu wa televisheni. Amekwisha fanya kazi mbalimbali, na miongoni mwa tamthilia ambayo imempa umaarufu sana inaitwa Uzalo ambayo inaonyeshwa SABC. Pia ni mshindi wa tuzo mbalimbali kubwa kama tuzo ya Golden Award ambapo alikuwa ni mwigizaji bora wa TV katika ya TV drama. Kuna huyu jamaa mwingine ambaye anaitwa Joe Kazadi. Huyu jamaa ni wa kiume huyu. Yeye ameigiza pia katika hiyo tamthilia ambayo inaitwa Uzalo, vile vile inaonyeshwa kupitia SABC. Big up sana kwa Idris Sultan. Kama kawaida, huyu ni jamaa ambaye ana ndoto kubwa sana, na mara zote anasema kwamba ndoto yake kubwa ni kufika Hollywood. Bila shaka ipo siku itafika, sababu huu ni mwanzo mzuri. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.